Kumekuwa na mkanganyiko, tunafikiri kwamba ushindani ni mkubwa wa kuwa namba 4. La, sisi ukiangalia vigezo vingi vinavyofanya ligi yetu iwe bora namba 4, sio kwa sababu tu ya ushindani, ni kwa sababu ni miongoni mwa ligi zinazofuatiliwa sana. Inaonyeshwa kwenye runinga, inatangazwa kwenye redio, inaandikwa sana mitandaoni, ina watu wengi wanaizungumzia. Watu wengi ukifanya research sasa hivi utaona ligi yetu kweli inafuatiliwa na watu wengi, na hicho ni kitu kinachotubeba kuitangaza ligi yetu, lakini sio ushindani peke yake. Sisi leo hii ukimchukua hata mshindi wa mchukue Yanga na Simba, si ndio wanaowania ubingwa wa ligi hapa Tanzania? Unataka kuniambia mimi ligi hii ya Tanzania angekuwa anashiriki tuna timu yenye ushindani kama Al Hilal Omdurman hapa, tungekuwa tuna timu yenye ushindani kama Orlando Pirates hapa, unafikiri Yanga na Simba wangekuwa mabingwa back to back? Never. Wanakuwa mabingwa kwa sababu ligi haina ushindani. Wakizungumza makocha kama kina Ramovic, watu wanawang'ata kwa sababu wanaona wamesema ukweli. Ligi ya Tanzania ushindani uko kwa Yanga na Simba tu, na ndio maana ukitaka kuangalia ili jambo kwa upana utaona waamuzi wanakosea zaidi zinapokuja mechi za Simba na Yanga, kelele zinakuja zaidi zinapokuja Simba na Yanga. Hata hawa mashabiki wote wanaofuatilia mpira Tanzania, mechi wanazoziangalia kwenye TV, wanazosikiliza redioni ni mechi za Yanga na Simba, sio mechi ya Dodoma Jiji sijui na Namungo.
Kwa wingi.
Hizo mechi watu wengi hawazifuatilii, na hata waamuzi wakifanya kule makosa watu wana overlook. Lakini twende kwenye sehemu ambayo itatusaidia ili kusaidia mpira wa Tanzania. Hizi timu Yanga na Simba zinapewa favor, lakini ilitakiwa isiwe inatengeneza double standard.